Diamond mwenyewe Simba Baba Lao hajafika level hizi za kuzindua ama kumiliki albamu tano, lakini Harmonize ana muda mchache tu kwenye game na amefika level kama hizi za kumiliki albamu tano, lakini pia
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana mtazamaji, ni kwamba unayemuona huyo ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy akiwa kwenye suti moja kali sana, suti nyeusi nini. Pembeni yuko Chopa ambaye ni meneja wa mwanamuziki huyo Harmonize Konde Boy, wakiingia katika eneo hili la Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania, kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari ambao wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuelekea kwenye hiyo siku muhimu kabisa ya uzinduzi wa albamu yake ambayo inaitwa MS, albamu ya tano ambayo inakwenda kuzinduliwa siku hiyo ya tarehe 25 mwezi huu wa tano mwaka 2024. Kama unavyofahamu mwanamuziki Harmonize, the way alivyoanza muziki wake kutoka Chitoholi huko Mtwara akaja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kupambania kipaji chake ili kisiweze kupotea. Kama unavyofahamu vijana wengi wanafanya muziki lakini wakikosa sapoti huwa wanapotea, yani vipaji vinapotea kabisa. Lakini Harmonize aliamua kuja Dar es Salaam Tanzania na akapata bahati akakutana na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ambaye alikunjua moyo wake na akamsikiliza mwanamuziki Harmonize namna anavyoimba, anavyopangilia verse zake na lyrics, lakini pia melody. Diamond akazielewa verse na melody za mwanamuziki Harmonize. Kama hivyo unavyomuona leo hii amefika hapa na ngoma ya kwanza ambayo Harmonize alifanya na mwanamuziki Diamond Platnumz, yani Harmonize alivyotambulishwa kwa Diamond Platnumz, aliachia goma lake linaitwa Aiyola. Ni goma ambalo lilimpeleka mbali kwelikweli mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, baada ya kutambulishwa pale mjengoni Wasafi kwa Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona the way Harmonize alivyotambulishwa pale kwa Diamond Platnumz, japo maneno yalikuwa ni mengi kwelikweli kwamba bwana Diamond Platnumz si nini na nini, lakini Diamond hakusikiliza maneno ya watu, akaamua kuendelea kumsapoti mwanamuziki Harmonize, na ndio maana leo amefika hapa na anakwenda kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu hiyo albamu yake ya tano ambayo inaitwa MS. Lakini Harmonize amezungumza kwamba kwa nini ameita MS album hiyo albamu yake ya tano. Anasema kwamba MS album maana yake ni mziki wa Samia, mziki wa Samia. Yani Harmonize ameamua kudedicate albamu hiyo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Nadhani wengi mnaona harakati ama kazi ambazo zinafanywa ama zinatendeka na rais huyo, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa Harmonize akaona bwana, kwa nini nisiandae album ya kumzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na ndio maana hiyo albamu anakwenda kuzindua. Lakini Harmonize anasema kwamba japo kuna watu ambao wanapinga hilo jina la albamu ya tano ya mwanamuziki Harmonize kwamba kwa nini ameita mziki wa Samia, inakuwaje hii? Watu bado wanajaji maneno mengi kwelikweli kuhusu hiyo albamu ya mwanamuziki Harmonize. Lakini Harmonize anasema kwamba nimeona niache kusikiliza maneno ya watu kuhusu hii albamu, yani jina hili la albamu ya tano ambayo anakwenda kuzindua. Harmonize anasema kwamba watu wengi walikuja sijui na nini kunishauri kwamba hili jina sijui la albamu sijui nibadilishe sijui na nini nisiite muziki wa Samia sijui na nini, lakini Harmonize anasema kwamba nilisimamia msimamo wangu mimi mwenyewe na nikaamua albamu yangu ya tano iitwe MS, na ndo hiyo inakwenda kuzinduliwa siku ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Harmonize anasema kwamba wasanii wengi Tanzania wanafeli namna ya uandaji EP, lakini pia namna ya uandaji album, kwamba mziki sio kukurupuka kama tunavyoona wengine wanaanza mziki wanaishia njiani sio na nini, lakini Harmonize anasema kwamba wasanii ni lazima wajifunze kwake namna ya kuandaa album. Album ni kitu ambacho kinampa heshima mwanamuziki, yani bila album huwezi kuheshimika popote pale. Ukienda Marekani ama taifa lolote kwenda kuomba kolabo, ni lazima uulizwe kwamba una album ngapi, una hiti ngapi ambazo zinasumbua kwenye muziki wako. Huwezi kukubalika na mwanamuziki yoyote kama huna album. Sasa Harmonize anasema kwamba kwa hiyo kuandaa albamu hii ni kitu ambacho kinakwenda kumpa heshima kubwa kweli kweli kwenye muziki wake. Lakini pia Harmonize anasema kwamba alitamani kuwapa mialiko hata wale maasimu wake, lakini uongozi wake ukaona bwana, tuyaache hayo mambo, tuwaalike tu watu muhimu kabisa ambao watakuja hapa kwa ajili ya kujumuika nasi kwenye uzinduzi wa albamu hiyo. Na nimeona pale Harmonize anasema kwamba aliulizwa na mwandishi mmoja wa habari kwamba vipi sasa bwana Harmonize, tutegemee kumuona Diamond Platnumz kwenye uzinduzi wa hiyo albamu yako ya MS, ambayo ni albamu ya 5, ama Diamond hautamwalika kwenye uzinduzi wa hiyo album. Harmonize anasema kwamba inategemeana, anaweza akamwalika Diamond kuja kwenye uzinduzi wa hiyo album, ama akiona vipi anaweza kupotezea, kwa sababu maneno yanaweza kuwa ni mengi kwelikweli kwamba Harmonize ameona mwalike Diamond kwenye uzinduzi wa hiyo album, lengo kupromote album iweze kwenda mbali. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba haina sababu, yani hakuna sababu ya kumwalika aliyekuwa bosi wangu wa zamani na tulienda tofauti kidogo. Kwa hiyo huyo mtu ambaye mnamtaka aalikwe hapa sitaweza kumwalika kulingana na sababu mbalimbali ambazo zipo chini ya uongozi, zipo chini ya hivyo hivyo umeshaelewa kulingana na kitu ambacho amekizungumza mwanamuziki Harmonize. Lakini Harmonize anasema kwamba watu wanamuuliza maswali mengi kweli kweli, labda mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, na yeye atakuwepo hapa Mlimani City jijini Dar es Salaam Tanzania kwenye uzinduzi huo wa albamu ya MS ambayo inaitwa Muziki wa Samia, yani album imelengwa moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais, je, na yeye atakuwepo? Sasa Harmonize anasema kwamba bwana, mambo ya uongozi, uongozi una protokoli zake. Huwezi kumwalika tu kienyeji Mheshimiwa Rais, yani kiongozi wa nchi mnamwalika kienyeji ahudhurie tu kwenye uzinduzi wa albamu hiyo. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba hiyo itakuwa ni surprise, yani itakuwa ni surprise kama rais atakuwepo kwenye uzinduzi huo ama hata kuwepo. Kwa hiyo watu wadau mbalimbali, mashabiki mbalimbali waendelee kufuatilia kwenye peji za Instagram za uongozi wa Konde Gang, lakini pia kwenye Instagram yake Harmonize Konde Boy, kwamba rais atakuwepo kwa sababu yeye ndio ameimbiwa humu ndani, albamu inamhusu Samia humu ndani. Yani Harmonize hajamuimbia mrembo kwamba Posh Queen si na nani si niliachana na Kajala si na nini. Harmonize amelenga moja kwa moja kumwimbia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa mtazamaji, nadhani unatamani kumsikia Harmonize kitu ambacho amekizungumza kuelekea kwenye huo uzinduzi wa albamu yake ya 5 ya MS ambayo inakwenda kuzinduliwa siku hiyo ya tarehe 25. Lakini kabla sijamruhusu Harmonize aongee, nimeona hapa kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli mwanamuziki Harmonize nakupa hongera nyingi kweli kweli unapokwenda kuzindua albamu yako ya 5, kitu ambacho wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava Tanzania hawajafika level hizo.
Wanatakiwa wajifunze kwa Harmonize kwa level hizi ambazo amefikia. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano anasema kwamba kiukweli nakupa hongera nyingi kwelikweli mwanamuziki Harmonize kwa level hizi ambazo umefika, yani umefunika wasanii wote ambao wanakimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu unakwenda kuzindua albamu yako ya tano. Diamond mwenyewe Simba baba lao hajafika level hizi za kuzindua ama kumiliki albamu tano, lakini Harmonize ana muda mchache tu kwenye game na amefika level kama hizi za kumiliki albamu tano. Lakini pia
Sifa nakupa usiyapata ya wale wasiopenda maendeleo yako, mpenzi wangu.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.